Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Tuelekee huko Ludewa mkoani Njombe. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilayani Ludewa mkoani Njombe wameingilia kati mgogoro uliopo kati ya watendaji wa serikali wa kata ya Ludewa mjini pamoja na viongozi wa matawi wa chama hicho ambao wamepelekea shughuli za maendeleo kusimama. Viongozi hao wa kata walitoa sababu mbalimbali zinazopelekea kuto kuelewana, huku kila mmoja akitoa tuhuma kwa mwenzake.
Naitwa Monica Andrea Mchilo, ni diwani wa kata ya. Tulipopata bati na simenti tukawa hatuna fedha. Nikaita kamati tukakaa. Tukasema tutafute fedha ili tuweze kuwezeka. Kwa bahati nzuri zile fedha tukapata. Lakini tulipopata kwenye kile kikao tuliambizana tumuombe mhandisi, kwa sababu zile mbao zimeezekwa muda mrefu na baadhi ya mbao zimeharibika. Tuwezeke kwanza, halafu baadaye tuje tutungilie. Tulikubaliana hivyo kwenye kile kikao cha kamati. Lakini baadaye wakati mimi nimesafiri, mtendaji wangu alinipigia simu akasema kwamba mjumbe mmoja wa kamati ya ujenzi amesema kwamba tutungilie kwanza halafu ndio tuje tuwezeke. Nikasema mbona zile mbao zitazidi kuharibika? Kimsingi maamuzi tunayoamua kwenye vikao hayatekelezwi, kunakuwa na kikao kingine tena kinaenda kukaa kuamua maamuzi mengine kwa ajenda ile ile. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, pamoja na kwamba alisema kwamba mhandisi, nikasema mbona mhandisi alituelekeza tuwezeke alafu ndio tuje tuje tutungilie. Hata ile shule ya Kimbila tulitangulia kuwezeka alafu baadaye tukatungilia. Kwa hiyo mimi maamuzi yanayoamuliwa kwenye vikao hayafuatwi, kunakuwa tena na vikao vingine tena ambavyo ndio vinaamua. Kwa hiyo mimi nikawa nafuatilia, ndio mpaka juzi nilienda kile kituo kilikuwa bado, ila jana ndio amenipa taarifa kwamba fundi ameanza kuwezeka leo baada ya kumaliza kule kutungilia. Sio hilo tu, hata maamuzi mengine ambayo kama mkikaa mkiongea tena kikao kingine kinakuja kukaa. Kwa hiyo ni vigumu kutekeleza lile agizo ambalo limeagizwa kwenye kikao.
Kwa majina mimi naitwa Alanus Benedict Mbunda, ndio mtendaji wa kata hii ya Ludewa. Kimsingi kwanza niseme tu ninatambua sana na thamini sana uwepo wa chama chetu cha Mapinduzi, ndicho kinachotulea na nadhani njia halisi ya kutulea hata hiki kikao. Mimi ninashukuru. Lakini ninachotaka kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao, kwanza nakiri chama kutazama kwamba katika ofisi yetu kuna malumbano. Nakiri kwamba kimetazama sahihi na ni kweli kabisa. Lakini niseme tu chanzo cha malumbano hayo, mimi ni Mkristo. Mwanzoni kabisa wakati mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ludewa ananihamisha mimi kuja hapa, malumbano ya mheshimiwa diwani yalianza hata kabla sijaripoti. Nilipokuja kuripoti, kwa bahati mbaya nilimkuta yeye yuko safarini, nikampigia simu kwamba mimi nimefika hapa, ni mtendaji natoka sehemu fulani. Katika makaribisho yalikuwa ni ya kunipokea kwamba nimekwenda kwa mkurugenzi, nimemwambia mimi
Kwa jina naitwa Samuel George Mwinuka, ni katibu wa kitongoji Mdonga. Sasa mimi kama kiongozi ambaye nimetumwa na wananchi nitakuwa na nguvu gani? Ninaposema kwenye uongozi wa ngazi ya juu unabezwa. Halafu sasa unatakiwa wewe kile watakachozungumza uwasikilize, wakati mimi sijasikilizwa. Kuna maana, na ndio maana nafikia mahali nyaraka za vikao vya ndani utazikuta ziko mtaani. Ninazungumza hivyo, kuna kikao ambacho tulikaa juzi kati hapa Chakamaka. Kuna nyaraka nyingine zinasomwa ziko nje huku, watu wanazo, lakini hizi nyaraka zinakaa ndani. Nani kazileta huku? Sijui. Ina maana kwamba ofisi Kila mmoja anaingia anachukua anachokiweza, anachokiona mle ndani. Kwa hiyo kwa haya machache, mimi upande wangu kama kitongoji cha Mdonga siwezi kufungamana nayo, kwa sababu tunaumiza wanyonge.
Naitwa Alfred Anthony Mgimba, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Ludewa mjini. Kwanza pointi ya kwanza kwa swala la mahusiano, ngazi ya kata za mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata hawajawa mazuri, na hasa pale tulipoona ile nyaraka zimetoka nje kwa tena nani amezitoa nje. Lakini swala kubwa hasa tumekuja kwa chanzo mojawapo hasa kufanyika uchaguzi, yale makundi yale viashiria vile bado vilekelekeza kila mmoja alivyolenga. Kwa hiyo mahusiano yale, yani viashiria mpaka ufike huko iko mambo ya uchaguzi, kila mmoja alivyofikiria wakati ule, makundi yale kupata na matokeo ya watu haijawa sawa, kwani ilikuwa ni matokeo yametoka, lakini roho zile hazijawa sahihi kwamba yametoka haya
Ya kata, lakini tunapata taarifa kutoka kwenye ngazi ya vyombo vya dola, kwa mfano na polisi, usalama wa taifa.
ya uchaguzi. Ndio maana sasa na kwingine hizo nyaraka zinaonekana ziko nje. Sasa zimetoka tokaje kwenye kazi ya kata huko siwezi kujua.
Bakari Mfaume ni katibu wa CCM wilayani humo na Stanley Kolimba ni mwenyekiti wa chama hicho wilaya walikuwa na haya ya kusema.
Ili kazi zako ziende vizuri, ni lazima mahusiano yaboreke. Imethibitika wazi kwenye kikao hiki, kila mtu hatekelezi kazi zake vizuri. Mtendaji wa kijiji Ludewa K, kazi zako haziendi vizuri. Ludewa mjini, kazi zako haziendi vizuri. Wananchi hawawaamini, viongozi wenu hawawaamini. Ni kwa sababu mnafichana taarifa, hamuwajibiki katika kuwa wawazi kwenye kutoa taarifa, na hasa taarifa za fedha. Taarifa za mtu kadumbukia kagongwa na gari, saa hiyo hiyo unatoa. Taarifa za nyumba imeungua, saa hiyo hiyo tena na unapiga na simu na kwa katibu, tulikuwa tunakuarifu bwana, 1 2 3. Lakini zile taarifa zile zile nyingine zile mnazozikusanya, hata mwenyekiti wa kijiji hutaki kumwambia. Lakini katika kutekeleza majukumu mna mapungufu kwenye kufuata kanuni za utumishi. Tumekuwa tunaambizana ambizana hapa kama mzaa. Kanuni lazima zifuatwe. Sisi tunaendesha serikali kwa kanuni na taratibu. Haiwezekani mtendaji wa kijiji akabadilisha maamuzi ya kikao cha serikali ya kijiji bila kuitisha kikao cha, hata kama imetokea dharura, itisha kikao cha dharura. Sijui tumeelewa. Peke yako huwezi kufanya maamuzi unless serikali ya kijiji ilikupa mamlaka ya kufanya maamuzi kwenye vitu vidogo vidogo. Na tunasema maamuzi ni juu ya yale mambo yaliyoamuliwa kwenye kikao. Yale mambo mengine, maamuzi ya kiutendaji unatoa kwa sababu yako kwenye kanuni zako za kufanya kazi.
Diwani wa kata hii ni nani? Au tunaye mwingine? Sasa tupo hapo. Mtekelezaji wetu mkuu tuliyempeleka pale wa serikali ni nani? Bwana Mbunda, upo? Majukumu ya utendaji wako, ya utendaji wa mtendaji, si unayafahamu? Sasa hapo uchambuzi huu unavyoonekana, inaonekana kwamba upo upande mmoja uongozi haushikilii maadili yake, na upande wa pili wa utendaji na wenyewe haushikilii majukumu yake. Sasa hawa wawili wasiposhikilia, hawa kama wanavuta na hawa huku nao wanavuta, hamwezi kufika. Kwa hiyo tutatoa nafasi kwa kila mmoja wetu. Bwana Taisi upo? Wewe ndio ndugu yangu kule kwenye kata. Si wewe na wewe mwenyekiti wa kata bwana? Mimi mwenyekiti wa wilaya, wewe mwenyekiti wa kata. Lazima mtatuambia kwa nini hamwezi kuunganisha viungo hivi muhimu vikafanya kazi yake.
Katika kikao hicho kilichohudhuriwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo pamoja na mkuu wa wilaya ambao walituma wawakilishi wao kutokana na wao kuwa katika majukumu mengine ya kazi.
Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.